Wangu, mimi nimechoka, nimechoka kukimbia kimbia kama nyumbu, yaani na hama hama, mara nyumbani mara mtaani. Tumerudi nyumbani zaidi ya mara 20, lakini kila tukirudi tunakutana na jipya, tunakimbilia mtaani, tunakimbilia huku, tunakimbilia kule. Kiukweli mimi nimechoka. Sasa hivi nimeamua liwalo na liwe, yaani tunatoka hapa tunarudi nyumbani. Ni bora nifie nyumbani kuliko kufia hapa mtaani. Nikifia nyumbani nitaonekana shujaa, maana nimekufa nikiwa natetea haki zangu. Lakini tukifia hapa, mmoja kati yetu, nakwambia tutaaibika maisha yote, hakuna atakayetuheshimu hapa. Cha msingi tunyanyuke, turudi nyumbani.
Ah ah, Sele. Huwezi kufa na huwezi kwenda sehemu yoyote ile. Nataka tuende tukale la, tukaenjoy, tukafurahie maisha, tuende dunia nyingine huko. Au wewe unaonaje mpenzi? Na wewe mwenyewe unafahamu nakupenda, yaani nakupenda sana Sele. Aya, njoo.
Unataka kwenda? Unataka kwenda wapi? Liangalie kwanza. Hata haya una. Sikiliza Kisado nikwambie. Vitu vyako vyote ambavyo ulikuwa unafanya ninavijua. Sasa kistaarabu tu bila ugomvi. Naomba ukusanye hizo kongolo zako na uondoke. Toka Kisado.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Eh? Huku ndani wewe ni nani nakuuliza? Yaani mtu mwenyewe tu alionileta hajawahi kuniambia kama hivyo eti nitoke. Sasa nakushangaa wewe unapiga tatalila hapa eti toka. Nisikilize nikwambie. Nipishe hapo mlangoni, niingie huko ndani, kuna kazi nataka nifanye. Niwahi kuondoka ninakokwenda nina kazi nyingi sana.
Ha! Dada mbaya wewe. Dada mbaya. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hujui nini ambacho umefanya, si ndio? Kisado, sisi tulikufadhili hapa nyumbani kwetu. Haukulipia hata kodi na wala hukuchangia chochote. Ulikuwa unakula chakula chetu, unalala kitanda chetu, unafanya chochote unachojisikia. Lakini nini ambacho umelipa? Kitu gani ambacho umetulipa wewe? Haya ambayo umeyafanya? Eh? Sikiliza nikwambie Kisado. Vitu vyako vyote ambavyo umevifanya ninavifahamu. Kosa kistaarabu tu. Naomba uondoke Kisado. Kisado, toka nyumbani kwetu. Toka Kisado.
Ama kweli nimeamini, ukiwa hauna akili, hauna tu, hata ufanye nini. Kwa hiyo wewe, hayo maneno ya kuambiwa huko mtaani na kusikia ndo umeamini. Kwa nataka kuniambia ukiambiwa uvue hii nguo yako utembee barabarani uchi, unaweza ukafanya hicho kitu? Eh? Hivi wewe na kaka yako mnajikuta nani nyie? Mnajikuta malaika eh? Haya sasa, kama nyie ni malaika tuonyesheni njia ya kwenda peponi. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe pamoja na huyo kaka yako, kama yupo huko ndani au kama hayupo, akirudi utamfikishia ujumbe. Hii vita mlioianzisha, sijui mtaimalizia wapi. Washenzi wakubwa nyie. Wewe.
Nenda bwana mwana kwenda wewe, unamtisha nani?
Kisado, kuanzia leo kwisha habari yako. Tunafatana fatana kama kumbikumbi vile, au tumezaliwa pamoja? Leo utajua ujui, na huo hapo ni unyayo wako. Sasa nakutia msukule, Kwa sababu umekuwa mjinga sana. Ni kweli mimi ni Mwadawa na nahitaji msaidizi. Lakini wewe umezidi kuniuliza maswali muda wote, sio kufanya kazi. Sitaki mfanya kazi kama wewe.
Kisado, hivi wewe unanitafuta nini hasa? Au wewe ni binadamu wa nchi gani? Unapatikana katika ukoo gani? Watu wenye tabia aina gani? Hivi unaniona mimi ni mpumbavu? Nimeamua kunyamaza kimya, si kwamba nakuogopa. Najua mambo yako mengi sana, lakini niliamua kuyafumbia macho na kunyamaza. Kwa nini unanitafuta cha rohoni? Au unataka mimi nionekane ni mtu ambaye napenda shari? Sikiliza, kitendo cha kwenda nyumbani kwangu na kujigamba na kujinasibu kwamba unaweza kunifanya kitu chochote, umenikosea na umenikwaza. Siku nyingine usirudie. Na nasema hivi nikiwa namaanisha, kwa sababu sitaki kuonekana majinuni na watakia watu wapate mabaya, au mimi naombea watu wapate shari ili nionekane mimi ni bora. Hapana! Ila mnavyonikosea mnadhani mimi sikasiriki.
Safi sana Kisauti. Nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana, lakini leo umeingia kwenye 18 zangu wewe mwenyewe. Tena umesimama bila kusimamishwa. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa sababu gani maji huwa yanachemshwa yanakuwa ya moto na bado ukimwagia moto unazimika. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nilivyokaa pale nyumbani kwako ukaniona basi sijui lolote sijiwezi. Unaweza ukafanya chochote unachotaka, si ndio? Mimi mwenyewe naweza. Unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Sasa ngoja leo nikuchape mijeledi, tena mijeledi sio ya kitoto. Ni ya kiutu uzima.
Kisado, sasa ngoja ukae hapo kama kutwa moja hivi au siku tatu. Ukizinduka utaelewa Kisauti ni nani. Mimi ndiyo namba tasa. Shwari ni wewe.
Wewe Cheupe. Cheupe, simama hapo hapo. Wewe Cheupe wewe. Humo ndani usikanyage mguu wako. Yaani wewe mwanamke wa kuniroga mimi. Mauzauza yote yanayotokea najua ni Mwadawa, kumbe ni wewe. Cheupe, nimeamua kustaafu masuala haya, wewe umeamua kuyaingia. Umeyabeba, umeyaleta hapa ndani. Lengo lako wewe mimi nisipone, niendelee kutaabika ili ulipize kisasi, si ndio? Sasa wewe mwanamke, kwa tabia zako hizo kuwa mchawi, sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Sitaki uingie humo ndani. Nadhani umenielewa.
Sele, mume wangu, mbona umebadilika ghafla? Mimi ninachokwambia kina ukweli. Mimi sielewi pale kilichotokea ni nini. Nashindwa hata kuelewa imetokeaje tokeaje. Unaweza kunilaumu mimi ndo mwenye makosa. Na pia ushirikina nimeanza lini? Kwanza sijui hata masuala ya uchawi yanaanzaje yanamalizanaje. Mimi sijui chochote kile mume wangu. Jaribu kunielewa basi.
Wewe unajitetea nini wewe? Unajitetea nini? Wewe ni mshirikina. Mimi nimeingia kwenye ushirikina na nikastaafu na ujua. Kabla sijaokoka nilikuwa mchawi. Kama kweli angekuwa Mwadawa ndo ananifanyia haya mauzauza, mara kubadilisha wewe uonekane umekufa, mara uonekane unatembea. Kama angekuwa Mwadawa mimi ningejua huyu ni wewe.
Kuna sehemu umeenda umekabidhiwa uchawi, sasa unaamua kuja kujaribishia kwangu. Nakwambiaje wewe mwanamke, hili haliwezekani. Siwezi kukubali wewe uniangamize wakati nakuona. Humu ndani pamoto kwako hakuna kuingia. Mwanzo mwisho nimeshamaliza.
Yaani sijui hata nikuelekeze vipi ili uweze kunielewa mume wangu. Mimi sina hizo tabia. Hata kile kilichotokea pale sielewi mimi. Kwa nini unaning'ang'aniza kitu ambacho sijakifanya mume wangu? Hebu nielewe jamani. Eh? Unataka nikwambiaje labda ndio uweze kunielewa? Nimekwambia mimi sijafanya, lakini bado unaendelea kunikazania. Sasa nifanyaje bwana? Ah!
Wewe mjinga wewe. Yeye nijui huyu. Unaingiaje kwenye nyumba yangu wakati mshirikina wewe? Ah!
We Kisado, unafanya nini njiani hapa wewe? Wewe, acha masiala. Unaweza kuniambia ulikuwa unafanya nini hapa?
Wewe acha tu ndugu yangu. Ninachokumbuka mimi, nimekutana hapa na Kisauti. Akaanza kunielekeza tena kiutaratibu tu. Sasa nikaona mimi kama ananikanyagia. Kwa nikasema kwa nini anidharau? Kwa nini anitamkie maneno kama haya? Nikaona bora nimpige. Yaani ile najaribu ndio nimeganda, sijui nimefanyaje, hata sielewi, sielewi kaondoka saa ngapi, sielewi nimekaa muda gani hapa. Yaani nashukuru hata wewe umekuja, umenisaidia. Nashukuru sana ndugu yangu.
Hivi wewe, huwa unatumia akili kweli? Au unasikiliza hizo hisia zako? Zikikwambia fanya hivi unafanya hivi. Hapa njiani ulitaka kufanya nini? Ulitaka kumfanya nini Kisauti hapa njiani lakini wewe? Eh? Hauangalii hapa njiani, eh? Unataka kumpiga nani? Unataka kumzuru Kisado. Hebu tumiaga akili basi. Ah! Hebu nifuate.
Naomba uniitie Sele, na shida naye.
Sele. We Sele.
Naam.
Njoo.
Sele, wakati wako wa kupona umefika. Sasa chaguo ni la kwako. Ufuate ambayo nitakuelekeza au ukaidi. Iko hivi, nenda moja kwa moja mpaka mtoni. Ukifika, vua viatu vyako. Baada ya hapo, vua na t-shirt. Ukimaliza kufanya hivyo, peleka mguu wako kwenye maji hivi. Malizia kwa kuoga. Utakuwa umepona.
Umeamua kuja hapa kunidhihaki ndugu yangu. Tatizo langu unaliona ni kubwa. Alafu unakuja kunipa tiba ambayo ni ndogo. Kwa imani yangu naona ni tiba ambayo ni nyepesi sana kutibu shida nilionayo. Sasa inakuwaje mimi kwenda kuoga maji mtoni tu alafu nipone? Eh? Kama ingekuwa rahisi kiasi hicho, mimi napita mtoni mara nyingi, singekuwa nishapona tayari. Mimi bado sijafikiana na tiba yako.
Selemani, unataka kupona Au unataka kujua kwamba tiba ni ndogo aidha ni kubwa? Ila chaguo ni la kwako, ukubali au ukatae, kwa sababu mwenye maradhi ni wewe, sio mimi. Mimi nimefanya kazi yangu ya msingi kama ilivyo kila siku.
Kweli Sele, jaribu kumsikiliza Kisauti. Kumbuka, huyu ndo msaada wetu uliobaki. Nenda mpaka mtoni na ufanye alichokuambia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ambavyo umenielekeza. Nitaenda mtoni, nitaoga, alafu mwisho wa siku nione kama nitapona.
Sele, sasa umeshapata msaada na nina uhakika kabisa utapona. Sasa upone, alafu rudiani tena mambo yako ya kishirikina. Aisee, tutagombana.
Acha bwana.
Leo ni siku nzuri sana kwetu kwa sababu tunaenda kutoa sadaka na hatujatoa sadaka muda mrefu sana. Kwa hiyo siku ya leo tukitoa sadaka, hata mizimu yenyewe itafurahi sana.
Acha tamaa wewe. Unakuja hapo unanidanganya danganya eti unataka kutoa sadaka mizimu ifurahi. Kumbe unataka kuniua mimi. Haya sasa toa hiyo sadaka ili mizimu ifurahi vizuri. Kwani mimi nimekukosea nini mpaka unataka kunitoa msukule? Sasa kwa taarifa yako, ule mchezo ulikuwa unanichezea niliujua, na ndio maana nikaja nikatoa unyayo wangu nikaweka wa kwako. Umeona kilichokukuta? Jamani, yani mtu mnafanya kazi vizuri tena anataka kutoe msukule. Mbona unakuwa hivyo wewe lakini?
Hapana Kisado, naomba unisamehe kwa sababu nilipitiwa tu, na hii yote ni mambo ya kidunia. Kwa tusameane ndugu yangu. Mimi mwenyewe hata sielewi nini kimenikuta mpaka nimewaza kufanya hivi. Nisamehe Kisado. Huyu mpuuzi Akileta za kuleta, tunakunywa supu yake. Tena tutainywa ikiwa ya moto moto. Shika hivi viatu. Nimekupatia hivyo viatu vibebe kwa sababu siwezi kukaa navyo mimi vyote, shati pamoja na hivyo viatu. Naweza nikapata matatizo alafu tukavipoteza vyote viwili. Tumeelewana?
Sawa Mwadawa, mimi nimekuelewa, lakini mbona umetumia nguvu kubwa sana, hali ya kuwa Sele mwenyewe hana nguvu yoyote ile ya kukufanya wewe utumie nguvu kama hiyo? Kwa nini usingemtuma huyo mdudu uliyemtuma aje kumtisha ammeze ili umalize kazi kiurahisi? Yaani wewe unatumia nguvu kubwa kuvunja panado. Hiyo nguvu ulitakiwa kutumia kwa mtu mwenye nguvu kubwa, ili hata ukiipata hiyo nguvu yake tuwe na uwezo wa kumiliki dunia yote na vilivyomo. Sisi ndio tungekuwa wafalme. Sasa wewe nakushangaa ujue, sikuelewi.
Ila shida yako kubwa wewe hautumii akili. Unapelekeshwa na mawazo yako yanavyokupeleka. Nisikilize mimi. Mimi ndo na mchoro wa kila kitu. Sawa?
Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia ndugu yangu, yamenikuta majanga mazito sana. Nimeenda hadi mtoni kama ulivyonielekeza. Nimevua nguo yangu nimeweka pembeni, lakini cha kushangaza limetokea hilo lidude, sijui ni limamba likubwa kweli. Baada ya yule kiumbe kutokea, mimi nimetimua mbio. Nimeacha huko nguo yangu, nimeacha viatu. Ndio maana hata wewe mwenyewe wakati tumekutana hapa umenishangaa kwa jinsi nilivyo. Ila ndugu yangu, naomba tu nisaidie kwa sababu sijui nini cha kufanya.
Bwana Sele, kwanza nikupe pole. Nikupatie tena pole nyingine kwa sababu vitu ulivyoviacha ni vitu muhimu sana kwenye maisha yako. Sasa mimi mpaka sasa nipo njia panda. Siwezi kukusaidia tena kwa sababu nilikuwa na maana yangu kukuambia vile. Wewe unafikiria hiyo michezo umfahamu mwenyewe? Unafahamu fika kwamba anayefanya haya yote ni mtu fulani. Sina haja ya kujieleza sana au kumtaja, sababu mimi kumtaja nakereka, napata hasira. Bwana, subiria nitafute namna, ila kwa sasa siwezi kukusaidia.
Hapana Kisauti, usiseme hivyo ndugu yangu. Mimi sina msaada mwingine. Yaani kwa sasa hivi na kuangalia wewe kama msaada wangu wa kwanza na wa mwisho. Labda tu niseme mwingine ambaye anaweza kunipa msaada ni Mwenyezi Mungu. Lakini na yeye pia hawezi akajitokeza tu akasema nakupa msaada huo. Anaweza akapitia kwako. Ndugu yangu usinichoke. Mimi sina sehemu nyingine ninayotegemea. Alafu najua kabisa mazingira yangu sasa hivi ni magumu. Nisaidie bwana, nitoke kwenye majanga haya ndugu yangu.
Sawa. Cha msingi kwa sasa wewe nenda nyumbani. Alafu mimi nitaangalia namna sahihi ya kukusaidia. Alafu nitakupatia taarifa.
Cheupe, nadhani macho yako yanaona na akili yako inafikiri. Ni kweli unachokiona ndo chenyewe. Hili ni shati la mume wako na hivi hapa ni viatu vya mume wako. Hivyo basi, nitakachokwambia nataka unisikilize na umfikishie mume wako. Mwambie mume wako tunahitaji kafara, la sivyo tutamtoa kafara yeye mwenyewe. Tumeelewana?
Mwadawa, kwani sisi tumekukosea nini? Eh? Na kwa nini kila siku ni wewe tu, wala si watu wengine? Kwa nini unatufanyia hivyo? Unataka tukuheshimu wewe kama Mungu ama Yesu, tukuhubirie? Kwa nini lakini Mwadawa? Kwa nini Mwadawa unafanya haya yote?
Mwadawa, kwani wewe ni nani? Kila tukikaa tunakuwazia wewe tu, kila tunakotembea, hata kula hatuli kwa amani, hatukai kwa amani. Wewe ni nani haswa?
Kelele! Sisi tunaongea, wewe unahubiri. Sisi ni waumini hapo unatuhubiria. Eh? Sikiliza, kama wewe ni mchungaji au ni mwinjilisti, katafute makanisa huko uyahubirie, wakupe sadaka, wasambazie na watoto yatima. Cheupe, nisikilize. Ulivyonichamba wewe na mume wako pale njiani, haijaisha. Usizani nilivyonyamaza vile nimewaogopa. Sasa basi, tekeleza ulichoambiwa, na hii ndo sura yangu halisia. Kuwa na adabu, Cheupe.
Mariam, huyo ambaye umefuatana naye ni nani? Sawa, ngoja nimuulize mwenyewe. Eti wewe ndugu, wewe ni nani? Oh, hauna majibu. Mariam, muda mwingine kuwa makini. Vitu vingine havihitaji hata akili ya darasani. Vinahitaji tu mtu atizame kisha aelewe.